Linasema sifa za kuwa mume au kuwa mke. Sio tu kwa sababu mwili wako umekomaa, akili yako imekomaa, ziko sifa. Unapopima hivi vitu vitatu vya kwanza, ukomavu wa mwili, ukomavu wa akili, ukomavu wa kiroho, unakwenda tena kuangalia kitu kingine, sifa za kuwa mke, sifa za kuwa mume. Maana sio kila mwanamume tu unayemuona unaona kwamba huyu anafaa kuwa nani? Mume. Ama sio kila binti tu unayemuona unasema ya kwamba anafaa kuwa nani? Mke. Hapana, ziko sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ziko sifa. Sifa ya kwanza, awe mcha Mungu. Awe namna gani?
Awe mcha Mungu.
Awe mcha Mungu. Hiyo ndiyo sifa ya kwanza. Usioe tu kwa sababu umeoa, umependezwa na sura. Vijana wengi leo wanaangalia sura, hawaangalii sifa ya kuwa mwanamke, wanaangalia sura. Na wamekwenda mbali zaidi. Tukikutana kwenye bajaji kutoka Fumagila kwenda Kishiri, tukishakutana kwenye bajaji, dada, kama utajali nipatie namba ya simu. Halafu baada ya namba ya simu hawafahamiani, hajui historia ya huyu mtu. Baada ya hapo usikose Jumamosi hiyo, naiachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sifa, msikutane tu uchochoroni.
Amina.
Binti unagagaiwa tu na neno nakupenda, na wewe kweli unaanza kung'ata vidole na kuchorachora chini, mwisho kucha zikatike ovyo. Kijana naye akiona umeshaanza kung'ata vidole na kuchorachora chini na kuvutavuta nyasi za mahali uliposimama, anasema hapa mambo yamekwisha, mambo yamekwisha. Laini kama unanawa hapa tayari nabeba mzigo. Maana wewe mwenyewe umeonyesha nini? Dalili. Kitabu cha Methali sura ya 30 na lile fungu la 30. Usitishwe na sura kijana, usitishwe na sura binti. Hivyo vipo tu. Tumejifunza habari ya kuungua moto hapa. Umetishwa na sura, hiyo sura imeungua moto, imeharibika. Mambo yanakuwaje? Si biashara imeisha? Maana sura yake haina mvuto tena kama ulivyotarajia. Unavutiwa na umbo kwa sababu binti ana umbo namba 8, unavutiwa, unasema sasa hapa mambo yamekwisha. Hilo umbo akibeba mimba ya kwanza, ya pili shepu haipo. Si ni kweli Sabela?
Ndio.
Umevutiwa eti na umbo namba 6, hiyo namba 6 baada ya muda fulani haipo. Yawezekana hata usimtunze vizuri, hiyo shepu itoweke. Anarudi kwenye shepu ya mnazi, unaanza kusema sasa huyu wa nini? Mnaifahamu shepu ya mnazi?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Jamani, mtanitafuta baadaye, nitawaonyesha shepu ya mnazi. Ulipenda ama ulitamani tu kwa sababu ulimuona binti matiti yake yako vizuri. Siku hizo wanasema chuchu saa 6. Sasa baada ya muda kanionyesha watoto wawili watatu, zimerudi saa 12. Anasema huyu sasa hafai tena. Bwana asifiwe.
Amina.
Sifa ya kwanza ya kuwa mume ama kuwa mke ni kumcha Mungu. Methali 31:30. Twende.
Mithali 31 mstari wa 30, maneno ya Mungu anasema, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili.
Upendeleo hudanganya na uzuri ni nini?
Ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Ni ubatili. Ehe. Bali mwanamke asiyemcha Bwana ndiye atakayesifiwa.
Hapana.
Bali mwanamke mrembo mwenye umbo namba 8 ndiye atakayesifiwa.
Hapana.
Bali mwanamke mwenye sura nzuri na mwanya kama wangu hapa ndiye atakayesifiwa.
Hapana.
Ila
Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Amchaye Bwana. Kijana handsome aliyevaa suruali vizuri, kashuka kidogo, akawa anajaribu kuweka katakei, huyo ndo anayefaa?
Hapana.
Eh? Haleluya.
Amina.
Kijana anayeonekana sasa amechonga ndevu zake ziko, ndo anayefanya nini? Anayefaa? Eh?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Kijana mwenye kakitambi kitambi kidogo kama mchungaji mwinjilisti Lazaro hapa, huyo ndo anayefaa?
Hapana.
Eh? Ni yule tu anayemcha nani?
Bwana.
Anayemcha Bwana. Maana ukimcha Bwana utapata maarifa.
Amina.
Utapata maarifa ya kuishi na kulitunza hilo shepu liendelee kukaa vizuri. Haleluya.
Amina.
Usitishwe tu kwa sababu umemwona kijana na kakitambi kakupangusia smartphone yake ndio unasema hapa nimefika. Eh? Wengine nao wanaangalia ana nini? Kwa sababu kijana ana gari ndio unasema hapa nimefika, huyu ndio mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo sio sifa. Sifa ya kuwa mume ya kwanza, sifa ya kuwa mke ya kwanza ni kumcha nani?
Mungu.
Sio sura. Sura hata mbuzi anayo. Kwani mbuzi hana sura?
Anayo.
Hey. Wengine wanasema ili nioe niwe na pesa nyingi, nimiliki funguo tatu. Unayekwenda kumuoa hata funguo moja hana. Mambo yanakwenda?
Hapana.
Eh?
Hayakwendi.
Binti naye akipata mchumba, akipeleka habari kwao, wa kwanza ni sisi kina mama. Mama anauliza, huyo uliyempata ana nini? Ana baiskeli. Huyo hapana. Wakati yeye hata baiskeli kwao hata tairi tu ya baiskeli kwamba wanajiandaa kununua baiskeli hakuna.
Haipo.
Kitabu cha Methali 1:7.
Mithali 1 mstari wa 7, maneno ya Mungu anasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Kumcha Bwana ni chanzo cha nini?
Cha maarifa.
Cha maarifa. Kwa hivyo huyo kijana, huyo binti akiwa anamcha Bwana, tayari kwake kuna maarifa, tayari kwake kuna ufahamu wa kuweza kuishi hata na wewe.
Amina.
Methali 8 fungu la 13.
Mithali sura 8 mstari wa 13, maneno ya Mungu anasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu. Na
Huyo binti akiwa anamcha Bwana atauchukia nini?
Uovu.
Atachukia kiburi na nini?
Na majivuno na njia mbovu Na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
Sasa na njia mbovu. Sasa awe hamchi Bwana. Ndio tunarudi kule kina tindikali, kina sherehe, si ndio?
Kina kupe.
Kina kupe, nakumbuka vizuri. Maana hawamchi nani? Bwana.
Bwana.
Hata hayo maarifa hawana. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya kuwa mke, kuwa mume, uwe nani? Mcha Mungu. Sifa ya pili, mwenye upendo. Mwenye nini?
Mwenye upendo.
Upendo. Eti utamjuaje? Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua siku hizi kupenda hakupo, ila kupo mdomoni. Wangapi wanakubaliana na mimi? Mmekubali? Kupenda hakupo. Vijana wengi, mabinti wengi wanasukumwa na tamaa ya vitu. Vijana wengi, mabinti wengi wanasukumwa na tamaa ya maumbo. Hawapendi ila wanatamani. Wanafanya nini?
Wanatamani.
Wanatamani, hawapendi.
Huyu hanifai. Anaanza kuangalia wanaofanya nini, wanaomfaa. Ukibeba mimba ikifikisha miezi 6, nenda ukajifungue kwenu, ili apate nafasi ya kutafuta wanaofanya nini, wanaomfaa.
Wanaomfaa.
Tena hawapendi, wanatamani tu. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 fungu la 8.
Waraka wa kwanza wa Petro
4:8.
sura 4 mstari wa 8 inasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Muwe na juhudi nyingi katika kufanya nini?
Kupendana, kwa sababu upendano hustiri wingi wa dhambi.
Kupendana. Kwa sababu upendano hustiri wingi wa nini?
Wa dhambi.
Wa dhambi. Mkipendana hata angalia sana hiyo shepu, siku ikitoweka ataendelea kukupenda.
Haleluya.
Mkipendana, alikupenda kwa sababu una mwanya. Sasa meno nayo yameugua ugonjwa, wamekwenda wameng'oa, mwanya haupo, una pengo. Sio mwanya, ni pengo. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Kama anakupenda, upendo hustiri wingi wa nini?
Wa dhambi.
Hata kama kuna makosa, shepu ni mbaya, akiwa anakupenda vinafunikwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Nakuwa kama yule mwimbaji wa Bongo Flava.
Yupi?
Hamjui aliyeimba nakupenda bibi kizee? Wangapi waliusikia huo wimbo? Kumbe mnaufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini binti na wewe, eti kwa sababu ni mcha Mungu usijiachie.
Amina.
Binti hueleweki, habari ya usafi kwako hakuna, eti kwa sababu unamcha Mungu. Mungu gani wa namna hiyo? Lazima binti uwe msafi, mwenye kuvutia. Haleluya Bwana. Kijana wa kiume nao usijiachie tu. Umeshusha suruali mpaka vile vya ndani visivyostahili kuonekana na vyenyewe vinaonekana. Alafu huyo anakuja, nimekuja kuchumbia. Bwana asifiwe. Lakini jambo jingine, mwenye bidii ya kazi. Bidii ya nini?
Ya kazi.
Hapa ndo kwenye shughuli. Bidii ya kazi. Unakuta binti yupo nyumbani kwao, hafanyi kazi, yeye ni kuangalia tu kimeiva, yupo mezani. Baada ya hapo hata vyombo hajui vinasafishwa vipi, anaondoka. Halafu kijana ndio unakwenda kufanya nini? Kuchumbia eti mke. Huyo hafai. Mabinti mpo? Muwe na bidii ya kazi. Binti kupika hujui, alafu na wewe unataka uwe nani? Mke.
Mke wa mtu.
Umepungua. Usafi hujui, ukinyanyuka kitandani kama alilala jogoo. Kitanda hakieleweki. Alafu naona subiri nani? Mume. Uwe mke wa mtu. Kijana na wewe hueleweki kwa sababu rafiki zako wana vijiwe vya saruni, ni kuhama saruni kwenda saruni nyingine, unapiga stori wenzako wanaingiza. Unakwenda kwenye michezo ya bahati nasibu kana kwamba Mungu alikuumba uwe na maisha ya kubahatisha, eti kubeti. Mtu mmoja akasema ukiona mwanaume amekula kwenye kubeti ujue nyuma alishaliwa. Maana ili yale tayari huko nyuma amefanya nini?
Ameliwa
Ameliwa nyingi. Kacheza 100,000 na kula 50,000. Hasara kwa nani?
kwake
Na wewe huyo anatarajiwa kuwa mume wa nani? Wa mtu.
wa mtu.
Hafai. Maana kama huna bidii ya kazi, hufanyi kazi, Wewe umebaki kijana kuwa ugali wa shikamoo nyumbani kwenu, haufai kupewa mke. Hata kama ukipewa bure hauwezi kumtunza. Vijana mpo?
Tupo.
Hata kama ungepewa wa bure, unamtunza vipi? Yaani hufai. Methali 12:27.
Mithali sura 12.
27.
Maneno ya Mungu anasema, mtu mvivu hapiki mawindo yake,
Mtu mvivu hapiki nini? Mawindo yake. Utakula nini hali wewe ni mvivu na mke unaye? Mtakula nini kwenye familia yenu? Mmeona wote wavivu, binti mvivu, kijana mvivu, mnakula nini?
bali mwenye bidii anazo mali za thamani.
Haleluya.
Amina.
Mwenye bidii anazo mali za nini?
Za thamani.
Za thamani. Lazima uwe na bidii ya kazi. Hiyo ni sifa mojawapo ya kukufanya wewe kuwa mume ama kuwa nani? Kuwa mke.
Mke wa
Methali 6 fungu la 6.
Mithali sura ya 6 mstari wa 6, maneno ya Mungu anasema, ewe mvivu mwendee chungu.
Biblia inatuambia wewe mvivu, hebu nenda ukajifunze kwa chungu. Hivi kwa Kisukuma wanaitaje? Mbiso. Mbiso.
Mbiso.
Tunazifahamu mbiso? Wale wadudu weusi wadogo wadogo.
Mbiso.
Tunawafahamu?
Hapana.
Jamani.
Kwa Kiswahili.
Sungu sungu. Nilikuwa nanena kwa lugha.
Inaendelea kwa kusema, zitafakari njia zake ukapate hekima.
Yaani wewe kijana mvivu, wewe binti mvivu, yawezekana hata mwanzo ulikosea ukaenda tu ukapewa mke ni mvivu, sasa una mke na wewe ni mvivu na wewe ni baba au mama. Mwendee chungu, kazi tafakari njia zake. Chungu ana akili kukuzidi wewe binadamu.
Nimekwisha.
Imesha.
Ndio.
Hebu endelea kidogo.
Mstari wa 7, kwa maana yeye hana akida,
Yeye chungu huyu hana akiba, sungusungu huyu hana akiba,
hana akida
hana askari wa kumsimamia wala msimamizi kwenye kazi zake.
wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua,
Lakini anajiwekea akiba ya chakula wakati wa jua.
hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
Anakusanya chakula chake wakati wa mavuno, anatunza akiba. Sasa kama sungusungu ana uwezo wa kufanya kazi akaweka akiba ya chakula, alafu wewe binti unaolewa na kijana kwa sababu umekutana kwenye haisi, hamfahamiani, kumbe ni mvivu, hana lolote eti. Jamani, siku hizi nisimalize uhondo wa Jumamosi, naomba tu usikose. Ka kijana kavivu akaeleweki, ila wavivu jamani ni hodari kupendeza. Si ni kweli jamani? Hawachafuki.
Kweli.
Wavivu muda wote yuko smart. Msije mkaangalia jamani vijana walio smart sasa mkaanza kusema huyu ni mvivu. Halafu wana mistari. Wakikukamata binti hutoboi, huchomoki. Yaani nakwambia nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, uwe msiri. Ka binti sio kasiri, ka kijana sio kasiri. Yaani yule binti yule nilivyomtokea akakubali, kumbe unayemsimulia na yeye anapiga mahesabu. Lazima uwe nini? Msiri wa mambo yako. Uwe mkweli, uwe mkarimu, mtunza wakati. Haleluya. Vijana wengi wanatumia muda mwingi kupoteza wakati, kufanya mambo yasiyofaa. Endelea kutufuatilia. Mungu na awabariki. Karibuni kesho.